Utukufu wa Shekinah.
Uwepo Mungu.
Kwa majina naitwa Stefano Antoni Mgasa, ni hapa hapa Lumala na ni muumini wa Shekinah Ministry for All Nations.
Ndio. Amen. Nini Mungu amefanya?
Wiki iliyoisha nilishuhudia kuhusu habari ya mtihani wa kitaifa niliofanya wa PSV, lakini imenipendeza leo nije na ushahidi katika ushuhuda huu niliotoa.
Ehe.
Nilifanya mtihani, nilisoma masomo siku 4 ndani ya wiki, masomo yaliyokuwa ya wiki mbili.
Ndio.
Tulikuwa ni watu 50, lakini pia mtihani ulikuwa na uangalizi mkubwa wa maafisa wa polisi.
Ndio.
Lakini Mungu amenitendea, nimekuwa nafasi ya 4 kati
Huo mtihani wako ya masomo yanahusu nini? Watu wengine hawajui, waeleweshe.
masomo yanahusu habari za usafirishaji, mambo ya udereva na usalama barabarani.
Ndio.
Ni mambo ambayo yaliandaliwa kitaifa kwa madereva wa grade ya juu.
Kwa wewe na wewe ni level of grade ya juu. Kwa hiyo ukaenda kusoma na ukafaulu.
Amina baba. Nikaenda kusoma na nikafaulu mtihani.
Umepata mtihani, umepata nani certificate.
Nimepata certificate kwa ushuhuda, kwa ushahidi kabisa
Hebu tuone. Hallelujah, mpe Yesu makofi mengi mazuri. Amepata certificate. Unaziona? Shika sasa. Shika huku ndugu. Amepata certificate. Ambaye huamini mambo ya shuhuda. Kuna watu wanataka mpaka waone picha. Amefaulu sasa anaweza endesha magari ya aina gani?
Ya abiria, mabasi na
Mabasi ya kwenda Dar, Mwanza, Tunduma, Mbeya na malori.
ndio na malori hamna, mabasi na madogo, magari madogo madogo yote, kuanzia magari madogo isipokuwa malori ni malori hamna.
Mabasi tu. Na basi Mungu, una kazi sasa hivi?
Hapana, sina kazi.
Hauna kazi na umepata cheti una kazi.
Ndio.
Basi Mungu akupe gari kwa jina la Yesu la kuendesha. Na huku nyuma tumeona kuna
Kabitoe kopi hivi ndio majina aliyo katika ambayo nilikuwa natambulika katika vitambulisho vya kiserikali. Kwa hiyo driving license yangu ina majina haya, lakini niliyobatizwa kwa maji mara ya pili kwa mkono wa baba yangu Danieli naitwa Stefano.
Amen. Mpe Yesu makofi mengi. Mungu hey! Sana.
Utukufu wa Shekinah, uwepo wa Mungu.
Uwepo wa Mungu, utukufu wa Shekinah.
Kwa majina ninaitwa Naomi Daniel. Napenda kumshukuru Mungu maana najifunza kwa baba. Baba anasema ukiona wewe kile alichotendewa mwenzio ni kidogo, ila yeye anakiona ni kikubwa sana. Haleluya. Kwa hiyo mimi ninaona ni kikubwa sana. Nimepata baba ambaye baba anayewaza vyema kwa mtoto wake, akanipa zawadi ya Biblia ambayo ni utukufu kwa Mungu. Haleluya.
Utukufu wa Shekinah.
Uwepo Mungu.
Kwa majina naitwa Esther John, nimetokea Musoma. Nina kila sababu za kumshukuru Mungu.
Ndio.
Nilipoanza kusali hapa nilikuwaga siamini kwa kweli.
Ulikuwa huamini?
Ndiyo. Ila baada ya kusali hapa nikawa naendelea kuamini, baba akanitabiria. Siku zimeenda, siku zimeenda, namshukuru Mungu. Nilipokuwa nafanya kazi, ulinitabiria nitapata kazi nzuri.
Nilikutabiria nini wewe mama? Utapata kazi nzuri.
Ndiyo, yenye malipo mazuri.
Mara ya kwanza ulikuwa na kazi aina gani?
Nilikuwa nafanya kazi hotelini.
Ya malipo ya shilingi ngapi
Nilikuwa nalipwa 3,000.
kwa siku.
Ndiyo.
Lakini nilivyotabiri ukapata kazi nzuri.
Ndiyo.
Ukawa unalipwa mshahara mzuri.
Ndiyo. Baada ya hizi siku mbili tatu, kuna mtu alinipigia simu.
Baada ya unabii, kuna mtu amekupigia simu.
Ndiyo. Ndiyo. Akaniambia ile kazi aliyokuwa ameniambia imetimia. Kwa hiyo hiyo wiki ambayo imeisha sijaja hapa kanisani, ndio nilikuwa nimeenda kufanya kazi.
Wow, makofi na vigelegele. Alikuja hana kazi ya maombi, amepata nini? Kazi. Na analipwa mshahara mzuri. Kwa sasa hivi uko kazini.
Ndiyo. Wageni.
Ni kama wewe uliye mgeni, ha?
Yaani sisi ni wageni, ila nawasihi wageni wenzangu mnaokuja mahali hapa, mkija kwa imani mnapata ambacho baba anatabiri. Maana mimi namshukuru, maana nilikuwa naomba sana, ila naona Mungu amejibu maombi yetu. Maana nilikuwa na mdogo wangu naye anateseka hivyo hivyo, ila sasa hivi naye amepata kazi.
Unaona? Unaona connection.
Kwa hiyo nilikuwa anateseka kule, nikampigia simu akasema hana nauli, nikamtumia nauli. Ila sasa hivi anafanya kazi Kisesa, lakini nilimwambia asiache hili kanisa hata kama yupo mbali, Au anajitahidi anakuja, ila namshukuru Mungu.
Hata asipokuja mtoto.
Yaani shuleni alikuwa wa mwisho sana, ila juzi amenipigia simu akasema mtihani ulioisha amekuwa mtu wa tatu.
Wow. Baada ya mama yake kuja madhabahuni na Mungu ameanza kuangaza nuru. Karibu.
Utukufu wa Nimesimama mbele yenu hapa kumwaibisha shetani. Nilikuwa nasumbuliwa na usingizi,
Usingizi.
yaani usingizi
Jamani, kumbe watu wanasumbuliwa na usingizi. Wengine msipende usingizi, sawa? Ni mbaya.
mahali popote pale, hata kama nikiwa nimesimama,
Hata ukiwa umesimama.
yaani usingizi tu unakuja nasinzia.
Wapendwa, mnasikia? Hata alikuwa amesimama na anasinzia. Hata akitembea anasinzia. Hata ukitembea
Yaani hata kama napika nakuta tu yaani nimeshainama nimeshasinzia, kwa baadaye ndio nashtuka.
umeshaunguza. I see.
Hata nilikuwa nashindwa kufanya kazi,
Na kupika ulikuwa uunguzi.
hata kupika nilikuwa naanguza chakula, hata kufanya kazi nilikuwa nashindwa, maana kila wakati tu mwili ulikuwa unajihisi kusinzia.
Usingizi. Sawa,
Lakini baada ya kuja kuanza kusali hapa, naona usingizi sasa hivi sisikii sana kama zamani.
Haupo.
Au
Yesu makofi mengi. Kama ulivyotoa ushuhuda leo, huo usingizi ndio bye bye.
pia namshukuru Mungu, watoto wangu walikuwa ni watoto wa kuugua sana,
Ulikuwa unaugua sana watoto wako.
walikuwa wanaugua sana, yaani ilikuwa siwezi kumaliza mwezi bila watoto kuugua. Kila ukienda hospitalini wanasema wenyewe ni malaria tu, malaria tu, kila mwezi. Lakini sasa hivi toka nimeanza kusali hapa madhabahuni, watoto wangu hawaugui sana na wana afya nzuri, sio kama zamani.
Jamani, mpe Yesu makofi mengi. Unaona
Utukufu wa Shekinah. Utukufu wa Shekinah.
wewe kwa Mungu.
Amina. Kwa majina naitwa Angel mwana wa Nabii Daniel.
Haleluya.
Niseme ilikuwa tarehe 1 mwezi huu wa 12 2025.
Karibu sana. Vizuri, uko vizuri. Ilikuwa ni tarehe 1. Kanyoosha tu Biblia, mimi sijui. Yesu makofi mengi. Biblia kunyoosha ni utakatifu. Na mimi nyoosha yako mbona zinafanana?
Nilikuwa natamani sana kupata Biblia, ilikuwa sijui naipataje. Neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Nilitamani kupokea Biblia ila sikuwa na hela. Nikaandaa bajeti yangu ya mwisho wa mwaka. Nikasema Mungu nipatie, nikipata hela 70 ninunue Biblia, maana sina Biblia. Naingiaje kufundisha watu sina Biblia? Ama naipelekaje injili sina Biblia? Lakini ile siku ya tarehe 1, siku ya tarehe 1 Jumatatu saa 9, baba akaniita, sikusikia. Akaja mtu akaniambia unaitwa na baba, nikaenda ofisini. Hatimaye nikapata.
Kumbe ili
Bwana. Nitamani kupokea Biblia ila sikuwa na hela. Nikaandaa bajeti yangu ya mwisho wa mwaka. Nikasema Mungu nipatie, nikipata hela 70 ninunue Biblia, maana sina Biblia. Naingiaje kufundisha watu sina Biblia? Ama naipelekaje injili sina Biblia? Lakini ile siku ya tarehe 1, siku ya tarehe 1 Jumatatu saa 9, baba akaniita, sikusikia. Akaja mtu akaniambia unaitwa na baba, nikaenda ofisini. Hatimaye nikapata.
ili baraka hii ianza kujiandaa. Yeye alita
Mwezi huu wa 12 2025.
ilikuwa ni
Tangaza zaidi ni kwamba hakika Mungu anajibu kwa wakati wake. Nilitamkiwa neno na mzazi wangu kwamba wewe umeamua kumtumikia Mungu wako utakula madhabahuni. Mungu sio Isaka, sio Yakobo.
kwa sasa unakula madhabahuni.
Ni neema ya Mungu tu. Mtu mmoja akaniuliza, umepata wapi hela ya kusuka na una kazi? Nilichomwambia ni madhabahu tu. Ndio nilichomjibu ni madhabahu. Najua yeye hakuelewa, lakini najua nini ninachomaanisha.
Chai. Uwepo wa Mungu. Napenda kumshukuru Mungu ambaye anayeniwazia mema kwa nyakati na majira yote. Nakumbuka ilikuwa 2015 Kaka ka Biblia nikakanunua. Amina. Nilikanunua kwa jasho langu. Wenzangu walipopata hela tukapata nao, wakasema tunaenda kushona nguo. Kaambia mimi siendi kushona nguo, naenda kununua fimbo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Siwezi kujiita mtumishi naenda kuhubiri kule. Nimechukua Biblia ya baba. Sababu akisema naenda kuhudumu, atachukua ya nani? Haleluya. Nimekaa na hii Biblia miaka na miaka, kwenye mvua, kwenye mikesha, milimani kule mapolini ninayo. Sasa kuna siku nimekaa nikawa nawaza, kasema sasa hii Biblia imekuwa ya muda mrefu, nilikuwa sina watoto, sasa ninaitwa mama, nilikuwa sina mji, sasa hivi nina mji. Hii Biblia alafu ni ndogo, ila ina vitu. Natamani kuwa na Biblia kubwa, naipata wapi? Amina. Ashukuriwe Mungu ambaye alisikia kuwaza kwangu. Ilikuwa siku sikumbuki, niliitwa tu ofisini. Amina. Aliniita baba, akaniambia ninakukabidhi hii hapa fimbo. Nikasema asante, umenipa zawadi. Hii ni maisha. Amina. Haya ni maisha ya milele. Amina. Nikaona mimi ni bora kupewa Biblia kuliko kupewa fedha ukanunue nguo. Hivyo vitu vinapita, lakini hii umepewa maisha ya milele, umepewa njia ya kwenda mbinguni milele.
Haleluya, haleluya.
Hii Biblia ni njia ambayo ukisoma hauwezi kupotea popote. Amina. Nikasema aise, Mungu akubariki, umenimilikisha ufalme wa mbinguni. Hakika thawabu yako inaonekana mbinguni. Ubarikiwe sana.
Amen.